Mwenye kofia nyeusi.
Kwaje?
Wamekuja huko mbio mbio.
Sogea hapa hivi kidogo. Eh.
Baada ya kuja mbio mbio, kaka tupeleke Kariakoo chap. Kaka mmoja akaja mwingine amepanda, tupeleke Kariakoo chap. Sasa mimi nataka niwashe pikipiki, na muona yule anayekuja kule anakuja kwa kupiga kelele, ngoja ngoja ngoja, namjua, ikabidi nisimame. Kuja hapo alishapata pikipiki, akaanza kupiga makofi, wameniibia. Ile wameniibia ndio makofi, watu wamejaa, wameshushwa kwenye pikipiki, ndio wamepiga
Na walikuwa wanasema ameiba nini?
nguo, wameiba kanga. Wale ni matapeli. Ina maana akija wanavyokuja dukani, wakati wanauliza bwana hiki shilingi ngapi, mwingine huko anachukua anampa mwenzie kwa nyuma, shilingi ngapi? Wewe ukiangeukia huko anachukua anampa mwenzie wa nyuma. Ndio staili yao wanaoitumia.
Kwa hiyo sasa baada ya kusachiwa pale kwa na hizo nguo.
Nguo walikuwa nazo wamenyang'anywa.
Ah, okay.
Nguo wamenyang'anywa walikuwa nazo.
Okay. Baada ya hapo sasa, kwa sababu mara nyingi bodaboda huwaga wanaingia kwenye majanga kama haya. Unakuta umembeba mtu, umempeleka sehemu, hujajua ni mwizi, inatokea tukio kama hili hapo, watu wanakuunganishia. Labda una wito gani kwa wananchi kuhusiana na kuchukua sheria za mkononi?
Sheria za mkononi bwana, watu wasichukue sheria za mkononi. Matukio kama yanavyotokea, jeshi la polisi lipo. Kama hapa tukapigia polisi simu, wamekuja wamemchukua. Ndio watu wanavyotakiwa kufanya, sio kupiga tu. Mwingine hajaiba unamuonea, mwingine kweli ni mwizi.
Tunasikia walivuliwa nguo hapo.
Ni kweli katika ile shikana shikana, mwanamke si anavaa dela limechanika, anavutwa huku na kule, limechanika kweli, kabaki na nguo ya ndani.
Okay. Na tayari ameshachukuliwa na polisi.
Tayari polisi wameshamchukua, ameenda kituoni Central.
Poleni sana. Unaitwa nani?
Naitwa Nduka. Nduka basi.
Shukrani sana.
Hapa ni kijiwe cha bodaboda, tumeona tu wanakimbia kule wasichana wawili wamekuja hapa wakawa dandia pikipiki. Mara dada mwingine anapiga kelele kule Muzakanga. Anasema ni hao wezi kwa kamateni. Sisi tukawashusha chini, akaja mwenyewe wakawakimbiza kule, wakawa anapigwa pigwa na nini, mara najua askari wamekuja kuwachukua wameondoka naye kituoni.